Ndani ya wiki moja tu Karim Mandonga amepigana mapambano mawili makubwa na yote ameshindwa, akianza na lile la nchini Kenya ambapo alipigwa na Wanyonyi, na sasa usiku wa kuamkia Jumapili hii kule Mwanza kwenye usiku wa vitasa amechezea kichapo vile vile baada ya kupigwa TKO, technical knockout, katika raundi ya tatu na bondia nchini Uganda anaitwa Moses Golola. Mandonga ametoa sababu yake kwa nini imekuwa hivyo, na inaonekana katika maelezo yake aliyotoa amehusisha uchawi vile vile katika kipigo chake. Hiki ndicho ambacho amekiongea baada ya kushare hii hapa video kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo anaeleza kwa nini amepigwa. Katika caption akaandika, michezo ni furaha, inabidi ukubali matokeo, kuna kushinda na kushindwa. Hebu msikilize.
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nadhani nimeona katika pambano langu. Pambano hili nimepigwa, bondia Morogoro wote tumepoteza pambano. Lakini toka tunaenda kupima uzito, yani mliona vurumai iliyotokea. Yule bondia sijamuelewa, si bondia si nini. Yani ana mikoba kama mganga wa kienyeji kavaa migolole. Yani nadhani nimeona kilitimbwi. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi kupoteza pambano langu sio ni kitu cha ajabu. Nimeona jambo la kawaida. Mabondia wa Morogoro tumpoteza pambano, ila bondia yule niloletewa mimi sasa hivi nitaletewa hata majini. Sasa kama nimeletewa waganga wa kienyeji, Mandonga mtu kazi nitaletewa hata majini. Eh bwana, mimi hata unaondoka sielewi yani.
Hata kudondoka yani.
Nitapita nao yoyote anayotokea mbele, akiwa jini, akiwa kibwengo, akiwa jini makata, Subiani, mganga wa kienyeji, mimi nitaendelea kuruka nao. Kwa sababu mganga wa kienyeji nimemuona shughuli yake iliyotokea. Toka tunapima uzito, vurumai iliyotokea mmeiona.
Koba manyanga
Mikoba, manyanga, si nini, ni tabu tupu hiyo. Oya, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
hakuna kupoa.
Haina kupoa.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.